TV Online.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, ndugu yangu, rafiki yangu, mara nyingi nakukaribisha kwenye vipindi vyetu, na dhamira yangu kubwa kukaribisha kwenye kipindi chetu kwa ajili ya kuweza kuboresha afya. Afya ni kitu cha muhimu sana ndugu yangu. Afya ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kama huna afya vitu vingi huwezi kuvifanya. Kwa sababu hata funga, bahati nzuri kwamba funga ziko pande zote mbili. Funga ziko kwa Wakristo, lakini pia funga ziko kwa Waislamu. Wakristo washapita kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 walikuwa nafunga kitu wanachokiita Kwaresima. Na sisi tumefunga mfungo mtukufu wa Ramadhani, na dhamira yetu kubwa kwenye huku funga kuweza kukamilisha ama kuweza kukamilisha ama kuweza kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Na huku kufunga tunakofunga mara nyingi kunategemea na afya tulionayo. Japokuwa kwamba wanasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba fungeni mtapata afya, lakini kama hauna afya njema hauwezi kufunga ili uweze kuikimbilia hiyo afya. Ili uwe na afya njema kwanza unalazimika kuweza kuitengeneza hiyo afya ili uweze kufunga, ndio uifuatilie hiyo afya njema. Lakini huku nyuma kama una afya mgogoro, maana yake hauwezi kufunga. Sasa sisi tumeona wacha tutengeneze hii afya kwa kupitia kipindi chetu, ili mradi uweze kuitekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu yako ya aina nyingi, lakini kufunga ni moja ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Wanasema funga ni moja ya nguzo za Kiislamu. Funga ni moja ya sheria iliyoko ndani ya uongozi wa Kiislamu. Ama tunasema kwamba funga ni nguzo ya nne kwenye dini ya Kiislamu, ambapo nyuma yake kuna nguzo nyingi zimepita, lakini nguzo ya nne ni kufunga na nguzo ya tano ni kuiendea hija. Tunazungumzia hijjul baiti, ni kuendea nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua, ameitenga kwa ajili ya kuweza kwenda kutufu ama kwenda kuhiji ama kwenda kushusha madhambi ambayo yamefanyika mwaka mzima. Na ndio maana unaruhusiwa kwenye umri wako kwenda mara moja ama kwenye maisha yako kwenda mara moja, lakini unaweza ukaenda zaidi ya mara moja, inategemea na nguvu uliyokuwa nayo, kwa sababu nasema iendeni nyumba ya Mwenyezi Mungu kama kwa wale wenye uwezo. Kwa hiyo kama hauna uwezo haina shaka, lakini kama una uwezo ni lazima kwako kwenda kuhiji. Lakini hiyo sio somo langu. Somo langu kwamba ni afya, kwa sababu hata kwenda kuhiji pia unahitajika kuwa na afya njema. Kama hauna afya njema, maana yake utalazimika umtume mtu. Sasa kutokana na hilo, sisi tumeona wacha tutengeneze hii afya ili mradi kwamba uweze kutekeleza mambo mengi ya kidunia, lakini pia mambo mengi ya kiakhera. Ya kiakhera maana yake kwamba ukienda msikitini kama una afya njema hauwezi kuswali sawa sawa. Kama unataka kufunga, kama una afya njema hauwezi kufunga sawa sawa. Kama unahitaji kwenda kuhiji, kama hauna afya njema hauwezi kwenda kuhiji sawa sawa. Kwa hiyo hata kutoa sadaka maana yake lazima ufanye kazi upate hela uweze kwenda kutoa sadaka. Hauwezi kutoa sadaka kama hauna afya njema. Lakini vile vile wanasema kwamba mambo haya yote yanatakiwa uwe na afya njema. Hilo ndio sisi ambayo tunalisimamia. Kwa sababu gani? Tumegawanyishwa. Mwenyezi Mungu amegawanyisha watu. Kuna watu ambao wanawahudumia watu kiroho na kuna watu wanawahudumia watu kimwili. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kukuhudumia wewe kimwili. Kukuhudumia kimwili vipi? Kutokana na changamoto unazokutana nazo, afya yako kama haiko sawa, basi nakulingania ili mradi kwamba uwe na afya njema. Na wale wanazuoni, yani tunazungumzia mashehe na wanazuoni wengine, wanawahudumia waumini wao kiroho, yani wawe na tabia njema. Kutokana na hilo, leo hii nimekuletea mimea aina tatu. Mimea aina tatu, mimea yenyewe si mingine. Tunakuletea salad, tunakuletea spinach na tunakuletea carrot. Salad ni mboga ya majani yako ya kijani hivi, inatumika sana na wakikatakata kwenye mahoteli makubwa wanaweza kuweka hivyo hivyo ikiwa mbichi mbichi haijapikwa. Tunaizungumzia salad, lakini pia tunaizungumzia spinach, inafanana na salad, lakini tunaizungumzia carrot haifanani na salad wala haifanani na spinach. Kwa hiyo tunataka upate spinach, salad pamoja na carrot, una blend, unapata juice moja. Juice hii utakayoipata maana yake utapata green, lakini ndani yake utapata wekundu kidogo. Kwa hiyo ukichanganya unapata kitu ambacho kisicho Eleweka, lakini hii ni mujarabu sana kwa watu ambao wenye changamoto mbalimbali. Changamoto gani? Yule ambaye mwenye kawaida ya kukaukiwa damu. Kuna watu wengine wanakaukiwa na damu, yaani inatokea tu kwamba unaumwa, umepata homa kali, baada hapo damu inakuwa imekauka. Lakini kuna ambao wale wana changamoto za mwili kujisikia homa, inatokea tu kwamba mwili unaoma. Lakini kuna ambao wale ambao wanaumwa anytime, wao mwili wao wanajisikia homa, asubuhi homa, jioni homa, mchana homa. Hebu tumia huu mchanganyiko ambao tumekueleza kwa ajili ya kupiga kwenye hiyo tatizo linalokusumbua, yaani kwa ajili ya kuondoa homa ambayo inakusumbua mara kwa mara. Kwa nini inawezekana kwamba homa zinazokusumbua kwa sababu tu huna kinga za kutosha? Kwa sababu kinga zinatokana, kinga zinalinda mwili usije ukapatwa na shida mbalimbali. Kwa hiyo kama una kinga chache, yaani una kinga iko hafifu, manake homa hazitokuisha. Kwa hiyo huu mchanganyiko tuliokueleza itasaidia sana kuweza kuzidisha kinga za mwili, lakini vile vile kukufanya kwamba kuondokewa na hayo maumivu unayopata ya mara kwa mara. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, kwa sababu ni mchanganyiko ambao ni mujarabu sana, watu wengi wameweza kutumia na tafiti mbalimbali wameweza kuonyesha wazi kwamba michanganyiko ya karoti, mchanganyiko wa saladi, mchanganyiko wa spinach ni moja ya mchanganyiko mkubwa sana ili kuweza kuukinga mwili ama kuutibu mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Na wewe ambaye inawezekana unataka kujiuliza huu mchanganyiko unakunywa kunywaje kama tiba na unakunywa siku ngapi? Unatakiwa unywe kwa muda wa siku 7 ama siku 14. Na unakunywa kunywaje? Unakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Unatengenezaje ratio yake? Unachukua spinach fungu moja, unachukua salad fungu moja, unachukua karoti mbili ama tatu, una blend. Ukisha blend unapata juisi ya siku hii moja, maana yake utakunywa asubuhi, mchana, jioni, inatosha. Kesho unatengeneza tena mchanganyiko mwingine, utadumu nao kwa muda wa siku 14 ama siku 7 ama siku 14, utaona maajabu makubwa, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Lakini kama mahala ambapo hujapaelewa, nipigie simu 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza ukasubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo tunaviandaa kwa ajili yako. Isitoshe pia unaweza ukaingia kwenye Instagram pamoja na Facebook, andika Mtaalamu Mandai. Utajifunza mengi, hautojijutia. Napatikana maeneo ya Ukonga Magula Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nitafute ili nikusaidie, nitakusaidia. Bye bye. Siku njema, uwe na afya njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.